Wewe ni usalama. Watu wakashangaa, sasa Mzee Mpili sisi tuko naye alafu mbona
Mimi niko TAKUKURU, kama TAKUKURU niko TAKUKURU, sio kama kusema ya kubahatisha. Mimi niko TAKUKURU, na kama niko TAKUKURU kuna vitengo vya TAKUKURU, wale si watu wa kawaida. Mimi niko TAKUKURU, na kama nikiwa TAKUKURU sio kama ni ya kubahatisha. Hii ya kupambanua TAKUKURU ni sehemu nyeti, na kama sehemu nyeti ni sehemu kama ya usalama. Sasa kama nikisema hivyo sikosei, na kama nimesema sikosei, na nyie waandishi wa habari tutaongea kama inavyokuwa, lakini kumbe Mzee Mpili yuko upande wa serikali. Hii kuitaja TAKUKURU, mimi niko upande wa serikali, na kama serikali natambulika, sio kama ni mgeni. Mpaka vituo vingine vyote vya polisi wananijua, sina ugeni, kwa sababu unaponikorofisha mimi kutokana na mambo ya kipuuzi, mimi nikikutolea ripoti ndani ya kituo, wewe nakuja kukubeba wakati wote na nakufunika ndani. Ukinichafua kwa mambo mengine ya kiupuuzi kama mambo ya mpira, unatukana. Ukitukana mimi nikichukua hatua na kupeleka pala pabaya. Juzi juzi tu nilikuwa pale sehemu ya Livingstone, kuna vijana walinikorofisha, nifika kituoni Msimbazi, wakaniambia wewe Mzee Mpili wala sina wasiwasi, wewe nenda, utapokuja kesho wakati wote ukitaka kuja ku place kutaka kijana akachukue jamaa wanayekukorofisha, wakati wote utakuja kutuambia, utapewa kijana, utafuatilia. Lakini mimi badala ya kufika pale, watu wakaniambia Mzee Mpili, achana nao vijana hao, wasamee. Walilivyo mimi nikawasamee, sikuweza kufanya interview hiyo ya kuwachukua kuwapeleka kituoni. Lakini wakirudia hiyo tena mimi nawaficha, siwezi kuwasamee kwa sababu heshima yangu kubwa naeleweka na baadhi ya viongozi waniendesha nchi, sio kama nasema maneno haya ya kubahatisha. Mimi naeleweka, na kama naeleweka wananijua wengi tu, wananijua kama Mzee Mpili yuko katika sehemu ya TAKUKURU. TAKUKURU ni kama sehemu ya usalama. Hiyo ndio swala langu nililoliongea.
una muda gani tokea upo huko?
Niko muda mrefu hivi sasa, unapata kama ni mwaka wa pili au unaenda wa tatu, niko sehemu hiyo, lakini nilikuwa sijatoa uwazi. Sasa nimetoa uwazi kutambulika kama niko ndani ya serikali tu, sio kama ya kubahatisha. Na mimi nafanya shughuli zangu, lakini kuna wakati nafanya shughuli zangu.